Leo sasa unasikia Gachagua anasema ati Ruto ni mtu ako na akili ndogo, lakini kabla tufike hapo, usikii Gachagua amesema atatumia kila kitu anaweza, atasacrifice kila kitu ako nayo ku make sure that Ruto amepiga term moja, na wakati wataingia kwa government yeye na hiyo timu yake, kitu ya kwanza yenye wataabolish itakuwa ni housing levy, juu kulingana yeye anasema ati hiyo ni ukora. Usikii sasa leo ndio amini imekuwa ni ngori, huyo Bazenga ameongea mpaka sasa ikabaki watu wamesimama katikati, na ile point imefanya asimame ni ati alikuwa anasema ati hawa watu wa OCCRP, so unajua kuna time walitoa report wakarank Ruto number 2. Sasa Gachagua anasema ati by the way hiyo mbogi kidogo ni kama iliibia Ruto juu yeye ndio mwenye alifaa kufika hapo hivyo na akuwe number 1. Kuna hizi bundles tunashika hapa bingwa kwa Agent Pablo, in case uko na kwa jahazi ya pesa yoyote unaweza nunua. Angalia poster vizuri, kuna zingine unapata once per day na kuna zingine unaweza pata as many times as unabuy. In case kuna noma, text hiyo namba iko kwa poster, lakini zinakuja automatic ukishabuy. Unasikia sasa Gachagua anasema ati Ruto design yenye amejam ati atakuwa mtu mdangerous sana, so yeye na hiyo mbugi yake wanafaa kumchunga ile design atamu approach, lakini pia si ati ogope, but wakiwa wanajua ni mtu mwenye atajam. Juu anasema ati ile design yenye amezoza hii term ya kwanza, ati akiweza fanya tu makosa hivi apate term ya pili, ati sasa inaweza kuwa sisi ni watu wenye tunaweza kuwa tunatembeanga na nini na vinyasa. Sasa hujasikianga Gachagua akisema aje ati yes, huyu mzee anasema mimi ni incompetent. Yes, ni kweli mimi sifanyangi kazi. Juu anasema ile kazi yenye huyu mkuu alikuwa anafanya ni kumuita waende place yenye kuna malori, waende hapo hivyo wakalaunch mamradi, but wakitoka hizo malori zinawafuata. So hakuna mradi wanapiga. So anasema that mimi ni ukweli yenyewe mkuu, when it comes to kukuwa mtu incompetent, mimi naye ni ukweli kusema mimi ni mtu incompetent. Then hapo hivyo mahali kotu bado ikarudi ikapigwa straight hapo hivyo. Atwoli anaambiwa ati huyu mzee kitu alifanya siku hizi, alifanya tu mambo ya kuingia kwa kwaya, ati you will not believe, by the way, you will not believe studios inaweza kuwa ni genje. Juu hakuna kitu ingine yenye Atwoli ati anasemanga aongeangi watu wa NSSF wanafinywa. Na hapo kwa NSSF sasa mkuu anasema ati sasa Gachagua kulingana na yeye anasema ati NSSF holders, payslip holders wenye wanalipanga ni 3 million, na yako sure that kwa each and every one person anaweza influence watu wawili, kumaanisha that hao ni watu wenye ready 9 million wenye wako na ngori na story ya Ruto juu ya mambo ya taxation. Sasa unasikia kidogo mambo inaenda kukua ni ngori. Gachagua anasema sasa hata Ruto asidhani ati baba akienda AU ati kuna vile ataweza kupenya, juu hiyo mta imebaki kuna vile ata struggle nayo kidogo, juu sababu anasema ati pale hivyo Wamunyoro mahali alimfukuza ati kuna mpaka watu wanakujanga kutoka Siaya wanamwambia ati hakuna vile unaweza shift loyalty, ati sasa useme ati juu ulikuwa kama for example ati juu ulikuwa umededi mse lakini sasa hayuko, sasa ati kuna vile utaanza kudedi mse mwingine. Hey, wazee ni ngori, ni ngori, ni ngori. Gachagua bana amechemsha mambo. Acha tusikie mkuu atamjibu aje. Unajua Ruto ni anakuanga mzee mfiti, anajua kujibu hizi maswali. Acha tutamsikia vile atasema, lakini wa Gachagua bana. An idol Gachagua.